Kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kutoa salamu za shukurani, na kwa kuwa niko hapa na kwa kidara ya maafa iko ofisini kwangu, na kwa kweli nataka nianze kumshukuru yeye Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwa maamuzi haya ya kipekee kabisa ambayo yameleta faraja kubwa kwa waathirika na jamii ya Wanahangna kwa ujumla. Uamuzi huu unaonyesha wazi dhamira yake yeye mwenyewe binafsi, lakini pia na serikali yake ya kuwalinda wananchi wake na kuwarejesha kwenye hali ya kawaida, kwenye mfumo wa maisha ambao wengine wanaishi. Haya ni mapenzi ya Mheshimiwa Rais mwenyewe. Nataka nitumie nafasi hii kumshukuru pia Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Dr. Philip Peter Mpango, ambaye pia alishiriki kwa kuja hapa, lakini idara yake ya mazingira imeshiriki kutoka mwanzo na waingia katika tathmini na kuhakikisha kwamba eneo hili sasa litarudishwa kwenye hali hii. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, kama ambavyo alishiriki katika kutoa michango yake kwa ajili ya waathirika, na yeye pia tunamshukuru kwamba Mheshimiwa Dr. Hussein Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, tunamshukuru kwa michango yake. Tuliona pia watendaji kutoka Zanzibar walikaa hapa, wamekaa na sisi, wameshiriki kwenye uokozi. Kwa kweli na mimi nataka nitumie nafasi hii kwa niaba ya ofisi ya Waziri Mkuu kumshukuru Mheshimiwa Dr. Hussein Hassan Mwinyi. Lakini nataka nishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, kilishiriki kutoka mwanzo, mbali ya maagizo kwa serikali, lakini kiliona kije chenyewe kishiriki. Tuliona jumuiya ya Umoja wa Vijana walikuwa hapa, tuliona jumuiya ya kina mama UWT walikuwa hapa, mwenyekiti, katibu mkuu na ile baraza lake, wote walikuwa hapa kwa ajili ya kuwapa pole wakina mama wenzao. Lakini pia tumeona jumuiya ya wazazi ilikuja hapa pia na baraza lote walikuwa hapa katika kipindi chote. Hakika Chama cha Mapinduzi katika hili kimeonyesha ukomavu wa hali ya juu, na hiki ndio chama tawala ambacho kweli kinakwenda kuhakikisha kwamba watu wake, wanachama wake, wa Tanzania kwa ujumla wao wanapata huduma bora kupitia serikali ambayo Chama cha Mapinduzi imekiunda. Nataka nitumie nafasi hii kuwashukuru mawaziri wa wizara zote wakiongozwa wakati ule na Mheshimiwa Jenista Mhagama, lakini sasa na Mheshimiwa William Vangimembe Lukuvi, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, kwa usimamizi na uratibu wa shughuli hizi zote na hatimaye kuona kila kitu kimetimia. Na hapa unao mawaziri wachache kwa niaba ya waziri wengine ambao kwenye kazi maalum, Mheshimiwa Aweso, Mheshimiwa Dugange Dokta, lakini pia kuna Mheshimiwa Dr. Kiruswa, naibu waziri wa madini, kumbe tunaye jamani, naomba mumtambue uwepo wake. Mheshimiwa Pinda, waziri wa ardhi, lakini pia Mheshimiwa Injinia Kasekenya, waziri wa ujenzi, ambaye pia alisimamia barabara ile ya TANROADS kutoka Singida kwenda Babati inarudi kwenye operation zake kama kawaida. Nawashukuru sana waheshimiwa mawaziri, tufikisheni salamu kwa mawaziri wote kule ambako mmetoka.